Sawa ni Mkristo au Muislamu, lakini sasa upendo wa kupendana hawa watu wawili imekuwa shida. Yaani Mkristo mume wake hampendi au hamridhii Muislamu, na Muislamu haonyeshi upendo kwa Mkristo. Yaani kuna namna fulani ya watu wawili kukataana, ni kitu ambacho pia kinakwambia kwamba hapa dini hakuna, yani hizi dini Kristo na Uislamu hakuna upendo. Watu hao wawili pia hawapendani.
Akili yake mbovu hiyo. Sisi katika Uislamu hatujafundishwa chuki, kumchukia mtu yoyote. Sijui umeelewa. Uislamu unafundisha upendo kwa mtu aina yoyote, tumpende. Sijui umeelewa. Sisi hatuchukii Ukristo wala Uislamu hauruhusu kuchukia Wakristo. Ngoja nikufunulie vitabu. Ndio maana nakwambia huyo akili zake itakuwa bangi zimemshika sana.
Ni wale wanaosema kwamba kijiti.
Yule kashakula bangi. Kwa sababu kwanza asiusingizie Uislamu kwamba eti kwamba Uislamu unapiga vita au unafanyaje kwa Wakristo. Hatuna kitu hiko sisi. Sisi Waislamu na Wakristo ni ndugu kabisa. Hii hapa haya umeiona bwana. Hakika utawakuta walio shadidi kuliko watu wengine kwa uadui na walioamini ni Mayahudi na washirikina, na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi na wale wanaosema sisi ni Manasara. Sisi na Wakristo marafiki.
Sasa uasi umetengenezwa na nani? Maana kama hapa anasema yule jamaa
Muongo sasa, labda uwasimu wa Kristo ndio watuchukie sisi, lakini sisi hatuwachukii Wakristo. Tena sisi Wakristo tunakula nao, tunafanya nao kazi pamoja. Uislamu umetoa angalizo. Ngoja kidogo nikupe nyingine hapa uone namna Uislamu ulivyokuwa bora. Sasa bato, tuseme mtu Mkristo, mimi nataka awe Muislamu, nikimchukia atakuja?
hawezi kuja.
Eh?
Hawezi kuja.
Sasa natakiwa nimbembeleze ili aje.
Atakuwa umbembeleze
Sasa uone kwamba hilo sasa ni tatizo.
kabisa.
Eh? Natakiwa mimi nimbembeleze. Naona hii 68. Mwenyezi Mungu hakukatazini kuwafanyia wema na uadilifu wale ambao hawakupigeni vita wala kukutoeni makwenu. Tuishi nao vizuri kabisa. Umeelewa? Sisi hatuna, yani Uislamu hauhimizi chuki. Kuna watu unajua.